Tumekuja hapa siku ya leo kwa sababu ya kufungua kirasmi hii damu ambayo tulianza kujenga 2019, Karimenu 2, damu ambayo sasa itakuwa na zaidi ya ita service zaidi ya watu milioni 1. 1 million people wataweza wapate maji kwa sababu ya damu hii. Watu kutoka upande ya kuanzia hapa Gatundu kuelekea Ruiru, upande ya Juja watapata maji kutoka wapi? Kutoka hapa. Na kwa sababu project imekuwa successful, tunataka tuipanue na itapanuka kidogo, tuweze kupatia mpaka watu ya Thika pia waweze wapate maji kutoka sehemu hii, si ndio? Na hiyo ni mambo ya kurahisisha maisha ya wananchi. Unajua shida kubwa imekuwa katika taifa letu la Kenya ni maji safi. Sasa watu wataweza kuwa na maji safi katika maeneo haya yote ambayo nimetaja. Na ndio sasa tusiwe sisi zote tunasongamana ile damu ya Ndakaini, ati sisi zote Nairobi, nani nani wote wako huko. Sasa watu ya Kiambu kwa juu watakuwa wanaweza kupata maji kutoka upande hii. Na nataka niwahakikishie, ndio watu wasikuje hapa na siasa. Nataka niwahakikishie, mimi najua ya kwamba bado kuna wengine ambao hawajapatiwa compensation. Si ni kweli? Mimi nataka niwahakikishie, katika bajeti ya mwaka huu tumeweka hiyo pesa ya compensation. Tunaelewana? Na hakuna mtu ambaye atapoteza haki yake kwa sababu kuna wengine walikuwa na mashamba hapa, na kwa heshima kubwa kwa hawa wananchi zaidi ya milioni 1 wakakubali kusonga kando, si ndio? Si ni haki pia sasa waweze kupata haki yao na ndio waweze kuanzisha maisha pahali pengine, si ni kweli?
Yes, sir.
Itapanuka kidogo tuweze kupatia mpaka watu ya Thika pia waweze wapate maji kutoka sehemu hii, si ndio? Na hiyo ni mambo ya kurahisisha maisha ya wananchi. Unajua shida kubwa imekuwa katika taifa letu la Kenya ni maji safi. Sasa watu wataweza kuwa na maji safi katika maeneo haya yote ambayo nimetaja. Nataka niwahakikishie, mimi najua ya kwamba bado kuna wengine ambao hawajapatiwa compensation. Si ni kweli? Wewe nini ndakwaria mani ndire wa maheni nie. Kuna watu ambao bado hawajapata nini? Mimi nataka niwahakikishie, katika bajeti ya mwaka huu tumeweka hiyo pesa ya compensation. Tunaelewana? Na hakuna mtu ambaye atapoteza haki yake kwa sababu kuna wengine walikuwa na mashamba hapa, na kwa heshima kubwa kwa hawa wananchi zaidi ya milioni 1 wakakubali kusonga kando, si ndio? Si ni haki pia sasa waweze kupata haki yao na ndio waweze kuanzisha maisha pahali pengine, si ni kweli? Hao nĩ tũkũrĩkia.
Ĩno twambĩrĩirie gwaka mwaka wa 2019 na yagĩrĩirwo nĩ gũthira Dithemba mwaka wa 21, no nĩ ũndũ wa COVID nĩ yacereirwo hanini tondũ yathirire twambĩrĩirie gwĩkĩra maĩ haha mweri wa ĩtatũ mweri 15. Ũguo nĩ kuga nĩ ĩthirĩte na nĩ tũkenete nĩ ũrĩa ĩthirĩte.